Mpendwa, nyakati hizi ni za mwisho. Kuna vitu vilikuwa vinanenwa kinabii kwenye mafumbo, lakini sasa yamefunuka, yako wazi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii hakuna siri tena, vitu viko wazi. Leo ni Jumamosi, leo ni Jumapili, wiki nzima ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakutana na habari kubwa ya Papa ambaye ni kiongozi wa dini kubwa kabisa duniani, sio siri. Ametoa ruhusa akasema, wale viongozi wa madhehebu na viongozi wa dini wanapewa ruhusa kuwabariki mashoga. Ina maana akija mwanaume na mwanaume kanisani wanataka kubarikiwa, oh, yule kiongozi wa dini awabariki tu. Wachungaji wawabariki wanawake wanaotaka kuoa wanawake wenzao, wanaume wanaotaka kuoa wanaume wenzao wabarikiwe. Huyo ni kiongozi wa dini. Hauhitaji tena ufunuo wa kujua ya kwamba dunia imekwisha kupoteza mwelekeo. Mpendwa, isalimishe roho yako mpendwa, kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dunia inapita pamoja na mambo yake. Oh, maandiko yanatuambia wazi, kuna wakati kikombe cha Bwana ikijaa hasira yake na ghadhabu yake, dunia itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye ziwa linalowaka moto. Maana inayotendeka duniani ni machukizo mbele za Bwana. Maana mambo yanayofanyika duniani ni machukizo mbele za Bwana. Mambo yamepita kiwango kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Sasa anaingia mpaka kanisani, sasa anaingia mpaka kwenye nyumba za ibada, ya kwamba ushoga upigiwe makofi, ya kwamba ushoga nao ubarikiwe, ya kwamba ushoga nao tuwekee mikono. Hiyo ni hatari mpendwa. Yamkini wewe unaweza ukapona, lakini uzao wako je? Mtoto wako atakayekuja kuzaliwa anaweza akapona na ushoga, anaweza akapona na usagaji. Wewe unaweza ukapona, lakini miaka 10 ijayo hali itakuwaje? Je, miaka 20 ijayo mambo yatakuwaje? Ni bora ukamkimbilia Yesu jioni leo, akuokoe wewe pamoja na nyumba yako, akuponye wewe pamoja na nyumba yako. Kijana mwenzangu, njoo kwa Yesu. Pombe hazitakusaidia, dunia haitakusaidia, tamaa ya mwili haitakusaidia. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Tulikofika ni kubaya, mambo ya ajabu na ya hovyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuja mwanaume na ndevu zako anaolewa na mwanaume mwenzio. How does it come? Inakuwaje hapo? Bwana asifiwe. Oh, shetani anaweza akawafunga watu fahamu, akawaambia ni jambo la kawaida tu, mbona ya mambo yanawezekana. Ninataka nikwambie hasira ya Mungu itafika wakati itawaka. Na nikupe siri ya ajabu yamkini hujui. Tunakoelekea mikutano ya injili itapungua. Kuna wakati wahubiri hawatakuwepo tena. Kuna wakati mikutano ya injili haitakuwepo tena, maana unabii unaanza kutimia. Amosi 8:11 anasema, maana siku zinakuja, hizo siku kutakuwa na njaa na kiu, lakini sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, lakini ni njaa ya kulikosa neno la Bwana. Leo tunakuletea neno la Bwana mlangoni kwako. Leo tunakuletea neno la Bwana ofisini kwako, lakini kuna wakati wewe utaanza kulitafuta, usikie mkutano wa injili uko wapi, lakini hautaupata mpendwa. Utawatafuta wachungaji wako wapi, watakuwa wameadimika sana. Utawatafuta walokole wako wapi, watakuwa hawapo mpendwa. Lakini leo tumeleta habari kwako ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako. Oh, Yesu anakuita jioni ya leo, anakuambia ukubali kuzaliwa mara ya pili. Kubali kuzaliwa mara ya pili. Una miaka 45 kwenye dhambi. Oh, amua leo kuzaliwa, uanze maisha mapya katika ufalme wa Mungu. Una miaka 30 umeitumikia dhambi, imetosha. Kubali leo kuzaliwa mara ya pili. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430, lakini Mungu hakuihesabu kwamba walikaa miaka 430. Akamwambia Musa na Haruni, leo mnapotoka ndio itakuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ya mwaka kwenu, mnaanza mwaka mpya. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kuanza leo mwaka mpya? Oh, muamini Yesu. Muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kuna kitu cha kuondoka duniani kwa kufa. Hakuna anayekaa duniani milele. Sote tu wageni na wapitaji. Sote tu wageni na wapitaji. Yesu alipokuja aliwaambia wanafunzi wake, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, lakini ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili mimi nilipoona ninyi muweze kuwepo. Oh, mbinguni kuna makao, lakini hatujawahi kufika, lakini tuna uhakika Yesu aliye Nzuri inapendeza, mazao yake ni makubwa. Wakaja na mikungu ya ndizi, wakaja na zabibu, wakaja na matunda kadha wa kadha, lakini wakaambiwa na nchi yake inafukuka shaba, nchi yake ni nzuri, ile nchi ni ya kwetu, Bwana ametupa. Oh, lazima tukaingie. Leo nataka nizungumze habari za mbinguni. Ninataka nikwambie baada ya kufa kuna maisha mengine. Asikudanganye mtu kwamba baada ya kufa ndio maisha yameisha. Hapana, roho ya mwanadamu haifi, lakini mwili wake ndio unaokufa. Roho ya mwanadamu iko hai milele. Kuna maisha baada ya kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, kuna kakibonzo fulani kanasema hivi, walikuwepo mapacha wawili tumboni. Walikuwepo mapacha wawili tumboni, kwenye tumbo la mwanamke mjamzito. Wale mapacha walipokaa mle, wanasema wakaanza kupiga stori. Pacha mmoja akamwambia mwenzie, unajua kuna wakati tutatoka hapa tulipo tunaenda duniani. Mwenzie akamwambia, hebu nyamaza huko, we duniani unakujua? Akamwambia, mimi ninakwambia tukae humu muda wote, kuna muda tutatoka. Akamwambia, nyamaza, hakuna kwenda duniani, hakuna dunia nyingine. Hapa sisi ndio nyumbani kwetu, ndio tuko humu. Wako kwenye tumbo la mwanamke. Wale mapacha wanazungumza. Yule pacha mwenzie akamwambia, sikiliza nikwambie, hapa tuko kwenye tumbo na huyu aliyetubeba ni mama yetu. Tukitoka kuna siku tutamuona. Mwenzie akamwambia, acha uongo, hakuna kutoka wala hakuna mama hapa. Huyu mama anayetubeba yeye yukoje? Kwani yeye yuko wapi? Mbona sisi tuko vizuri tu humu ndani? Unataka kusema tena kuna mtu mwingine kama sisi? Ni mapacha wawili wanabishana. Mwingine alipata ufunuo wa kujua ya kwamba baada ya miezi 9 watatoka. Mwingine hakupata ule ufunuo, akawa anakataa. Akamwambia, sikiliza nikwambie, hapa leo hii tumekaa hivi, tumekaa humu ndani, wala hatuli kwa mdomo wala kwa nini. Kuna wakati utafika tutakuwa na sisi tutaanza kula kwa kutumia mdomo, tutaanza kuongea, tutafika tutaanza kutembea kwa miguu yetu. Mwenzie akamwambia, ndugu yangu, wewe umepotoka sana, wewe ni muongo sana. Hiyo siku ni lini? Hiyo siku itakuwaje? Wakati hapa ndo tumefika. Aliyekwambia ni nani? Unajua watu ukiwaambia habari za mbinguni wanakwambia ni nani aliyeenda akarudi. Yule pacha akamwambia mwenzie, hebu naomba uniambie ni nani alishawahi kutoka huku tumboni akaenda huko duniani unako kusema alafu akarudi huko? Yule mwenzie akamwambia, kiukweli hakuna mtu aliyetoka alafu akarudi tena tumboni. Akamwambia, unaona kama hakuna mtu aliyetoka alafu akaenda akarudi, hakuna maisha mengine hapa, sisi ndio tumefika. Wako kwenye tumbo la yule mwanamke. Akamwambia hapa ndo tumefika, hakuna tena maisha mengine. Mwenzie akamwambia, ndugu yangu, niamini mimi nakwambia, hapa tunakaa kwa mkataba tu. Kuna muda utafika itabidi tuondoke, tutaenda kujitegemea, tutaenda kuishi maisha ya kwetu, tutaenda kula chakula, tutamuona na mama yetu ambaye ametubeba na ambaye ametulea, na sisi tutakuwa tunaishi vizuri. Mwenzie akamwambia, nani aliwahi kutoka huko akarudi tena tumboni akakwambia hayo? Wewe umeyajuaje? Bwana asifiwe. Tukikwambia kuna mbinguni, unasema nani alienda mbinguni akarudi? Ni kama wale mapacha ambao walikuwa wanabishana. Lakini habari njema ni hizi mpendwa, maadamu Mungu ametupa fumbo moja la kutambua ya kwamba duniani tunakaa kwa mkataba. Mkataba wako ukiisha unaondoka. Haijalishi unataka au hutaki, haijalishi umependa au hupendi, haijalishi umejiandaa hujajiandaa, wakati wa Bwana ukifika unatoka. Swali la msingi, unajua unakoenda? Unajua unako Msemo wa mjini, ukikata moto saizi unaenda wapi? Mwili wako tunajua mahali pa kuupeleka, tutaushughulikia. Tutamwita mchungaji Shango, atauombea, yeye atatuhubiria na neno, tutautafutia shimo mahali pazuri, tutachimba, tutafukia. Lakini roho yako itaenda wapi mpendwa? Lakini roho yako itaenda wapi? Biblia inaonyesha wazi kabisa ya kwamba kuna maisha baada ya haya. Yesu alitupa kisa cha Lazaro na yule tajiri. Kisa cha Lazaro na tajiri, walikuwa watu ambao wanaishi duniani kama sisi. Oh, Lazaro alikuwa ni maskini. Lazaro alikuwa ni mtu ambaye ni dhaifu na mnyonge, lakini moyoni mwake alimwamini Bwana, lakini moyoni mwake alikubali kumwishia Bwana. Tunaelezwa habari za yule tajiri. Yule tajiri alikuwa na hela nyingi, alikuwa na pesa nyingi, lakini alikataa kumwamini Bwana. Biblia inasema ikatokea siku moja Lazaro akafa na tajiri akafa. Yule tajiri akajikuta yuko kuzimu na Lazaro akajikuta yuko kifuani pa baba Ibrahimu, maana yake yuko mbinguni. Yule tajiri akajikuta yuko kwenye moto, akaanza kulia na kusaga meno. Alafu alipoinua macho akamwona Lazaro yuko mahali pazuri kabisa. Oh, Lazaro yuko mahali pazuri. Sio kwamba Lazaro alienda mbinguni kwa sababu alikuwa masikini. Nataka nikwambie, umasikini sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuwa mlemavu sio tiketi ya kwenda mbinguni. Mungu akuonee huruma, Mungu anaonea huruma waliokubali kumwamini Yesu. Tunaingia mbinguni kwa kukubali kumwamini Yesu na kuikataa dunia pamoja na mambo yake. Usije ukafikiria kwa sababu wewe ni mgonjwa utaingia mbinguni kwa kuonewa huruma. Hapana, mbinguni hatuingii kwa kuonewa huruma. Mbinguni tunaingia kwa hiari yetu wenyewe, kwa kukubali kugeuka na kuikataa dhambi na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, yule tajiri akamwambia, Baba Ibrahimu, ninamwomba Lazaro achovye kidole chake kwenye maji, anipe hata tone moja, niburudishe ulimi wangu, maana yake huku niliko ninaungua moto, ninasikia kiu ya ajabu. Oh, Ibrahimu akamwambia, hapa pamewekwa gepu, hakuna ushirika kati ya kuzimu na huko uliko, hakuna ushirika kati ya mauti, hakuna ushirika kati ya mauti na uzima. Oh, kwa hiyo haitawezekana. Yule tajiri akapiga mahesabu akasema, kule duniani nimeacha watoto, kule duniani nimeacha wake zangu, kule duniani nimeacha ndugu zangu. Basi ninakuomba mtume Ibrahim na mtume Lazaro aende duniani akawaambie wale ndugu zangu ya kwamba mimi niko huku kuzimu. Oh, wao wasije huku, wamkubali Yesu na kumwamini. Ibrahimu akamwambia, sikiliza, kule duniani kuna mitume na manabii, kule duniani wako kina Musa wanahubiri, wasipowasikiliza hao imekula kwao. Oh, jioni leo yuko Lukomano hapa, ninakuhubiria habari za Yesu. Ukikata moto leo usije ukasema hukujua, ukikata moto kesho usije ukasema hukujua. Oh, ninakupa shauri mpendwa, kwa kuwa hatuna mkataba wa maisha, hatujui tunaondoka lini, basi ni vizuri kujiandaa, basi ni vizuri kumpa Yesu maisha yetu. Yeye ni Bwana wa uzima, yeye ni Bwana wa uzima. Yohana sura ya 5 mstari wa 24, Yesu anasema, amini amini nakuambia, yeye aniaminie mimi hataingia hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Ukimwamini Yesu unapita, unatoka kwenye mauti unaingia kwenye uzima. Damu yako tutadaiwa mpendwa. Kama hujaokoka hatutadaiwa damu yako. Lakini ukikubali kumpa Yesu maisha yako jioni leo, ni usalama wako. Karabosha. Weka ile biti ya kuabudu. Karibu dada mwimbaji. Kwa Yesu. Kutafakari kwa ajili ya moyo wako. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Maliza siku 7.